Ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imewasilisha mapendekezo ya bei elekezi ya gesi asilia ambayo yanapaswa kutolea maoni na wadau wa gesi kabla ya bei hiyo kuanza kutumika Disemba 31 mwaka huu. Mkurugenzi mtendaji wa EWURA Felix Ngamlagosi amesema bei hizo zimepangwa kwa kuzingatia umbali, ambapo viwanda vya saruji vilivyopo ndani ya kilomita 100 kutoka Madimba Mtwara vitauziwa uniti moja ya gesi kwa dola 4 na senti 25 za Marekani na viwanda vya mbolea dola 2 na senti 20.
Huko nyuma ilikuwa ni majadiliano na majadiliano haya yalikuwa kati ya TPDC ambaye ndiyo muuzaji wa gesi kwa niaba ya serikali anajadiliana na hawa wawekezaji mmoja mmoja. Sasa majadiliano haya yalikuwa yanachukua muda mrefu, na ndio maana waziri wa nishati tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2016 alitangaza kwenye gazeti la serikali kanuni mpya za upangaji wa bei ya gesi asili kwa matumizi ama kwa wateja mbalimbali.
Wakizungumzia mapendekezo hayo, baadhi ya wadau wa gesi wamelalamikia muda uliotolewa wa kutoa maoni kutotosheleza, ambao mwisho wa kutoa maoni ni Disemba 27.